Alright, it's a Blue Monday. Karibu sana kwenye Refresh ya Wasafi TV. Welcome back to the show again 2023. Na hii hapa ni show yetu ya kwanza kabisa ya Refresh kwa mwaka 2023 baada ya kukuletea recap ya matukio yote ya kiburudani ambayo yalitokea kwa mwaka 2022. Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome boy presenter. You feel me? Kipekee kwanza bwana, ningependa kuendelea kuwatakia mashabiki zetu wa Refresh na Wasafi TV heri ya mwaka mpya. Na leo bwana ni Jumatatu ya tarehe 9, eh? Harakati zinaendelea, mapambano yanaendelea. Okay, kibongobongo leo bwana kwenye Refresh tuko na mama yetu, mama mzaa Chema, mama yake na Zuchu, kwa maana ya kwamba bibi yetu Bi Khadija Kopa, au sio bwana? Siku ya show ya Cheers 2023, mama yetu Khadija Kopa alikuwa ni moja kati ya wanamuziki ambao walipata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Cheers 2023. Lakini bwana, kabla hajapewa kazi hiyo, mama yetu Khadija Kopa tayari alikuwa ameshapewa kazi, kwa maana kwamba alikuwa na show ambayo alipaswa kwenda kufanya mkoani Tabora. Lakini inasemekana bwana za ndani, Zuchu alirudisha gharama zote za show ambayo mamake alikuwa amelipwa ili tu mama yake haje kuperform katika jukwaa kubwa kabisa la Cheers 2023 show ambayo ilifanyika pale ndani ya Ramada Resort. Huyu hapa mama yetu Khadija Kopa anatuchana kuhusiana na hili.
Mimi nilikuwa nishapata show ya Tabora, ni washanilipa. Kwa hiyo akanipigia simu nani Zuchu akaniambia, mama, tarehe 31 unatakiwa. Nikamwambia mimi nishapata show Tabora na washanipa pesa zao. Akaniambia wacha tutarudisha pesa, tupe namba ya wenye show. Basi nikawapigia wale wenye show yangu, walikuwa bado tiketi hawajakata, nikamwambia msikate tiketi mkazidi kupata hasara. Kuna jambo jingine muhimu hapa, wameniambia nisubiri. Kwa hiyo tukawarudishia pesa zao. Basi.
Unajisikiaje mama kuwa moja kati ya watu ambao wanaperform katika show kubwa kabisa ambayo hii ni ya kufunga na kufungua mwaka?
Nimefurahi sana na nashukuru sana, manake kama Laitano wasingenialika nisingejisikia vibaya sana, lakini ningeona wamenisahau. Lakini nimefurahi sana kwa kuwa wamenikumbuka na nimeshukuru. Mimi napenda sana kuperform na wasanii wakubwa wakubwa, hasa wasanii wengine wa Bongo Flava, vijana wangu napenda kuperform nao, napenda sana, na maana yake show inakuwa imechangamka, watu wanakuja kutazama Bongo Flava, wala watu wa Bongo Flava wanaona kumbe kuna na muziki fulani kwa taarabu, tunazidi kuipandisha na kuinanilia taarabu yetu.
Tunasubiri ama tunaopokea mwaka 2023. Mipango yako mama imekaaje kwenye muziki sasa mwaka 2023?
Mimi mipango yangu kwa muziki safari na mimi nataka nitoe EP yangu, lakini naona baadaye nitakuwa na album kubwa kwa sababu na nyimbo nyingi ambayo hata nyimbo zangu zingine za zamani nataka kuzifanyia remix, lakini nina nyimbo mpya 5. Lakini wakati wowote mwaka huo unapozunguka na show moja kubwa ya kutimiza miaka 35 tangu nimeanza kuimba ambayo itasimamiwa na Wasafi.